Biashara, ufufuo wa ndoa, ufufuo wa kazi, yani ufufuo wa kimaisha, ufufuo wa afya. Yani semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na shida. Nyosha mikono kwenye madhabahu. Unajua tangu siku Jumapili ya mwisho niliyokuwa hapa, Mama Askofu Dr. Gertrude Rwakatare aliniombea na akanitabiria last time nilipokuwa hapa ya kwamba Mungu anafungua milango mpya, Mungu anaenda kutengeneza njia. Na mama, nikwambie kwa kweli nimeona mkono wa Bwana chini ya upako na neema iliyo juu ya maisha yako. Wiki moja tu iliyopita tumelipiwa private jet kwenda mpaka Nigeria. Hallelujah. Kwa ajili ya kuhubiri Injili. Mama aliniambia nitaketi na wakubwa. Nimeona wakubwa vile mama anakaa chini na marais na viongozi wa serikali. Nimeona viongozi, nimeona watu kings, hallelujah, wakinikaribisha nikawaombea na nikanene juu ya maisha yao kupitia neema iliyo juu ya mama.
Oh yes.
Hallelujah. Nimeona huduma yangu Nairobi ikiinuka na kuangaza kupitia maombi ya mama, na tunabarikiwa sana ya kwamba mama pia amerudi kwenye semina hii. Wingu limebadilika.
Hey.
Salamia jirani yako, mwambie mambo yatabadilika kwa wema wako. Na hata leo kabla tumalize, wakati unanyosha mikono mbele, Mungu amenituma kama nabii Dar es Salaam. Nyosha mikono mbele, lakini nataka mama aje aniombee neema ya kuhudumu mpaka Jumapili ili niweze kukuhudumia vile Mungu amenituma nikuhudumie kwenye semina hii ya ufufuo. Mama, karibu.
Elekeza mkono mahali hapa, wachungaji, watumishi wa Mungu. Elekeza mkono mahali hapa, wote mwelekeze mikono mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko katikati yetu. Yule aliyemfufua Lazaro yuko mahali hapa. Yeye aliyekausha bahari ya Shamu yuko mahali hapa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninaweka mikono juu ya mtumishi wako Dr. Lucy Natasha. Mungu ulimchagua tangu tumboni mwa mama yake. Na tazama Mungu, namtumia kama chombo kiteule kwa ajili ya kizazi chetu. Mungu msimamishe, umwinue. Mungu uliye juu mtumie katika jina la Yesu. Mungu aende masafa katika jina la Yesu, aende mataifa katika jina la Yesu. Mpe kibali kwa wakuu wa nchi, mpe kibali kwa viongozi katika jina la Yesu. Mpe miujiza, ishara na maajabu katika jina la Yesu. Vipofu wakaone, Mungu, viwete wakatembee, waliokufa wakafufuke kwa mikono ya Natasha katika jina la Yesu. Awe mhubiri mkubwa katika jina la Yesu. Awe mwanamke mkubwa wa taifa katika jina la Yesu, wa ulimwengu kwa jina la Yesu. Mungu aende akang'are, Mungu aende akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, ukamtumie isivyo kawaida katika jina la Yesu. Amen.